Alexander TV for professional update.
Habari za wakati huu ndugu zangu. Mimi kwa majina naitwa Amosi Lango Joshua, nikiwa mshauri mkuu wa Baraza la Sanaa, lakini pia msemaji. Lakini kwa wakati huu nimetaka tukutane na nyinyi au nikutane na nyinyi kwa jambo moja kubwa la kwetu ambalo nyote mnalifahamu, ni Record Award. Nikiwa kama mratibu wa Record Award, na kama tunavyoelewa tayari tumeanza mwaka. Na kama tumeanza mwaka, kama taratibu zetu ni kwamba kile inapofika Februari tarehe 14, siku wapendanao duniani, ndipo inakuwa kilele cha mwaka wa sanaa kupitia Record Award. Hivyo kama ambavyo tumewahi kufanya miaka yote huko nyuma, na mwaka huu 2024 lazima tuende na utaratibu ule ule. Basi kwa maana hiyo tukaona vema tuweze kukutana na nyinyi ambao mmekuwa wapaza sauti mnaofikisha maudhui mbalimbali kwa walaji wetu wa sanaa au kwa wanasanaa kwa ujumla. Tukaona ni vema kukutana na nyinyi ili pia hili muweze kuwafikishia kwamba tumeona tunzo nyingi ambazo tayari zimepita, na kwa wakati tulionao sasa ni muda wa Record Award ambao hii ndio tunzo mama ya Nyarugusu. Hao ndio waasisi na ndio tunzo yetu ambayo sisi tunatamba nayo. Kwa hiyo kwa ambazo tayari zimetangulia tumewapongeza kwa yote, lakini huu ni muda wa Record Award na lazima tulifikishe hili kwa wadau, lazima tulifikishe hili kwa wasanii na watu wote ambao watahusika katika namna moja au nyingine ya kupata washindi wetu. Maana tunazo process mbalimbali za upigaji kura na kadhalika. Kwa hiyo taarifa hizi tukaona ni vema nyinyi kama vile ambao ni daraja linalopitisha taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi muweze pia kulifikisha na hili kwa walaji wetu. Ni kwamba Record Award kwa mwaka 2024 ambao ndio mwaka wetu wa sanaa unakwenda kutamatika Februari 14, siku wapendanao duniani. Hii ni hafla kubwa ambayo kila mmoja anakuwa na vibe nayo. Ni hafla ambayo watu walio kwenye mahusiano au mtu na mpendo wake wanakuwa namna moja au nyingine wanafurahia maisha yao. Basi hiyo pia haitopita bure, itakuwa ni siku maalumu ya Record Award tukishuhudia pia wasanii wetu wakiibuka washindi kwa vipengele mbalimbali. Hivyo Record Award kwa mwaka 2024 tutakuwa tuna vipengele rasmi au vinavyowaniwa vipengele 25. Vipengele 25 ambavyo watu wanawania, na katika 25 tuna kipengele cha ziada ambacho ni vipengele vya tunzo za heshima. Hizo nafikiri kila mwaka waga vinapatikana. Kwa hiyo katika vipengele tutakavyo vitunukia tunzo kwa mwaka huu na ni vipengele 25 ambapo ni tuna msanii bora, msanii bora wa kike, tuna chipukizi bora wa mwaka, tuna wimbo bora, tuna video bora, tuna wimbo bora ushirikiano, lakini pia tuna rapa bora, director bora wa mziki, mtengenezaji bora wa mziki ambao ni producers, lakini pia tuna upande wa movie tuna mwigizaji bora wa kiume, tutakuwa na tunzo ya mwigizaji bora chipukizi, mwigizaji bora wa kike, tutakuwa na tunzo ya movie bora ya mwaka, director bora wa mwaka. Hizo ni tunzo upande wa sanaa ya maigizo, ambapo ziada yake ni pia ni mchekeshaji bora wa mwaka. Then baada ya hapo tunayo upande wa mziki wa Injili, tuna mwimbaji bora wa nyimbo za Injili. Lakini pia upande wa media tutakuwa na media bora pamoja na mtangazaji bora. Tukija upande wa kuna photographer na picha bora ya mwaka, lakini pia tuna best model and photo stylish. Baada ya hapo tuna ngoma kundi bora la nyimbo za asili, pia ni kipengele ambacho kimeongezeka kwa mwaka huu, pamoja na video vixen bora wa mwaka. Hiyo ni upande wa sanaa ya igizo, lakini pia na mziki. Nafikiri hivyo kwa ujumla, nikiangalia vizuri Kama si 25 itakuwa kidogo inakaribia kuenea. Kwa hiyo kwa ujumla wake hivi ni vipengele ambavyo baraza itakwenda kutunukia tunzo ifikapo tarehe 14 za mwezi wa pili. Kwa hiyo ndugu zangu, utaratibu wa upigaji kura ni kwamba ifikapo kesho mida ya asubuhi na saa 1 tarehe 9 ambayo itakuwa ni siku Alhamisi saa 1 za asubuhi, nafikiri link itakuwa tayari kwa ajili ya watu kuanza kupiga kura. Ombi letu kwa wadau wasanii ni kwamba hizi ndo tunzo zetu za nyumbani. Lazima tusapotiane, lazima tuziunge mkono. Zitakapokuwa kubwa inategemea na sisi wenyewe tumeziungaje mkono. Tuifanye tunzo kubwa ambayo kidogo pia itakuwa na heshima yake kulingana na mwaka tulionao, ni mwaka wa matukio makubwa na lazima tunzo pia ziwe za hadhi. Kwa hiyo pamoja na tunzo kuwepo au pamoja na harakati ya tunzo kuanza kesho, lakini pamoja na hilo pia kuna utaratibu wa watu kushiriki katika siku hiyo. Nafikiri event zote hapa zinakuwa ni za bure na hakuna event ambayo inaweza ikalipishwa mtu fedha. Lakini pamoja na hayo ni kwamba kuna utaratibu ili event iweze kunoga, angalau kunakuwa na chochote. Hivyo katika kuchangia utaratibu wa mlo ndani ya ukumbi, basi tunazo kadi maalum za watu kuchangia upande wa mlo. Kwa sababu hauwezi ukaingia event inaanza mpaka inakuja kutamatika watu mkiangaliana kwa macho. Lazima event angalau iweze kunoga na chochote. Kwa hiyo sio kwamba ni malipo, bali ni mchango kwa ajili ya upatikanaji wa mlo ndani ya ukumbi. Kwa hiyo mpaka hapo ni kwamba tunazo kadi kwa niaba ya michango hiyo, ambazo hizi kadi zipo mahususi kulingana na uwezo wa mtu. Yeye anataka ashiriki upande gani, maana pia unaposema swala la mlo ni utaratibu mwingine. Kwa hiyo kuna nomo ambao ni kiasi ambacho kimetajwa, kuna kadi za nomo, kuna VIP, lakini pia kuna VVIP. Kwa hiyo hili nafikiri yoyote ambaye atakuwa na uhitaji wa kushiriki katika tukio hilo muhimu na la kihistoria kwetu, nafikiri kupitia pia Alexander TV itakuwa ni sehemu mojawapo ya watu kupata hizo kadi na kuweza kuangalia utaratibu wa kuchangia na sehemu zingine ambazo maana zitakuwa mtaani kuanzia kesho. Kwa hiyo mtu yote ambaye atakuwa na uhitaji ataweza kuzifuatilia na kuzipata ili kwa pamoja tuweze kupata mtoko ambao utakuwa umependeza na ambao hautakwenda kukaa ukumbini bure bila kupata chochote kama vile kitafunio na vitu vingine, maji na kadhalika. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo ambayo nimetaka au tumetaka kama Record Award na Baraza la Sanaa kwa ujumla tuweze kufikishia wadau, mashabiki na wasanii husika, ili unapopata linki basi uweze kushare na mashabiki zako kwa mazingira ya kupigia kura. Lakini cha kusisitiza ni kwamba Baraza la Sanaa kama tulivyosema tayari tuna vigezo na masharti ili mtu kuwa bora katika kipengele husika. Hivyo mashabiki watapiga kura, lakini pamoja na hayo bado bodi itakuwa na nafasi pia ya kukaa kuchakachua kulingana na vigezo ambavyo tumejiwekea, maana shabiki hana vigezo, yeye anafanya kwa ushabiki, lakini bado bodi itakuwa na sehemu ya kukaa kuangalia katika kipengele hichi na vigezo tulivyojiwekea, nani ambaye amedeserve kuwa mshindi wa kipengele husika kulingana na takwimu na vigezo ambavyo sisi wenyewe tumejiwekea. Kwa hiyo inawezekana kwa shabiki kupigia kura kwa 100% kweli ni muhimu, lakini inawezekana ukawa vigezo kadha wa kadha vinaweza vikakufelisha ili kuwa mshindi wa kipengele, maana tunahitaji ukuaji wa sanaa, na hivi ni moja ya vitu ambavyo vinafanya sanaa kukua zaidi. Kwa hiyo vikiwa na mistake nyingi nyingi ambazo zinaweza kuweka hasira, vinaweza vivile vikafanya sanaa yetu isikue, kwa sababu wengi wataanza kuvisusa na itakuwa haina maana sahihi kwa ukuaji wa sanaa yetu. Kwa hiyo ni hayo, na la mwisho kabisa ni kwamba wadau wetu ni wengi. Wadau wetu ni wengi kuanzia hapa na nchi za ughaibuni wamekwenda wengi. Kuna wanamuziki ambao pia wamekuzwa kwa mazingira yetu ya Nyarugusu. Sasa hivi wana influence kubwa duniani. Kwa hiyo tunaomba kwa wadau wote wa sanaa na burudani ambao wapo nje ya nchi, lakini pia ambao tunaishi nao Nyarugusu, tunaomba support ili kuandaa tukio kubwa ambalo kiukweli itakuwa na utofauti na matukio mengine. Kwa hiyo kwa kile kidogo mtu alichonacho, basi tunaomba kuweza kutusupport kama baraza. Tuna wasanii wengi, wengine ambao sasa hivi wako mamtoni wamepata majina Nyarugusu. Tumeona mwenzetu wa ambaye anasupport masuala ya football Angalia sasa hivi kidogo football imekuwa na ukuaji mkubwa. Kwa sababu gani? Watu wamepata nafasi ya kusupport. Kwa nini pia tusupport upande wa sanaa? Na hili ni tukio letu mama, kwa hiyo tunaomba kupitia wana media Alexander na TV, basi yoyote ambaye ataguswa na hili na ambaye ataona umuhimu, basi tutaomba aweze kuwasiliana nasi kupitia namba za WhatsApp ambao ni 0754 lakini pia 35 2011. Hiyo ni namba yetu ya WhatsApp ambaye yoyote ambaye anaweza kaguswa anaweza katucheck kupitia namba hizo, lakini pia hata Alexander TV nafikiri itakuwa imetufikia taarifa hiyo. Ndugu zangu, ni hayo ambayo tumetaka tushare na nyinyi. Niwashukuru kwa muda wenu, na kama kuna swali basi nitaomba kuweza kupata maswali mawili matatu ili tuweze kuweka mambo vizuri na taarifa iweze kufikia walaji wetu. Asante sana.
Asante. Ya, sawa. Mimi kwa majina naitwa Mwagasombe kutokea Alexander TV. Swali langu la kwanza ni kwa kuulizia kwa nini matukio yenu mnapenda kuiweka hiyo siku ya wapendanao?
Vizuri sana. Ni kwamba cha kwanza nafikiri huko nyuma ilikuwa ikitokea kabla ya tarehe hiyo, lakini tulifikia mahala ya kuweka tarehe 14 kutokana na jamu ya matukio kuwa mengi ndani ya mwezi wa 12. Matukio yamekuwa mengi. Sasa baada ya kuona matukio ni mengi, kunakuwa na mgongano mkubwa sana wasanii pia. Inawezekana mwisho wa mwaka msanii anapanga kufanya tukio lake, sasa unajikuta muda mwingine mgongano matukio kuwa mengi inaikosea mengine kutokuwa na ladha, kwa sababu matukio yamekuwa yanakuwa ni mengi mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ndio maana tukaona vema angalau kwenda na tarehe nyingine ambayo ukiangalia mwezi ndio tumeanza mwaka na mwezi wa pili inakuwa kidogo hakuna ile jamu ya matukio kuwa mengi.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona bora twende hapo, na zaidi ya yote tukaona tukio gani tukimaliza mwaka, tukio gani lingine ambao kidogo kunakuwa hata kama sio sana, lakini kidogo inaweza ikawa na inaleta vibe au linakuwa na ule mwamko kwa jamii yetu. Tukaona pia angalau tukio la kwanza ni la wapendanao. Kwa hiyo siku ya Valentine Day tukaona pia ni inaweza ikawa ni bora zaidi, ili tupishe wasanii kufanya matukio yao ndani ya mwisho wa mwaka, kufunga mwaka wao kibabe, lakini sisi nao tuweze kuanza mwaka kwa tukio hilo. Nafikiri inakuwa ni sababu pekee.
Okay, asante. Na la kumalizia tu, katika kuongea kwako kuna msemo ambao uliongea hapo kuwa tukio hili ndio litakuwa tukio tuseme la serious ambayo ni tunzo ambazo ziko serious. Tungependa tuelewe, je, tuzo zingine ambazo zimetolewa hakuna userious au zina userious?
Ano, nimesema hii ni ya kwetu, lazima tutambe nayo. Sisi ndo baraza na hili ndo la kwetu.
Ndio.
Ndio maana yale mengine si baraza hatukuingiza mguu, sio kwamba labda hayakuwa serious.
Ndio.
Nimesema hili ndo la kwetu, lazima tutambe nalo kwa sababu sisi kama baraza kwa yale mengine tulikuwa hatuna lugha. Na ndio maana haukuona mtu yote wa baraza akisimama akisema lolote kuhusiana na ile tunzo, kwa sababu ile ilikuwa ya kwetu. Na hili tunatamba nalo sisi kwa sababu hii sasa ndo ya kwetu kama vile baraza, lazima sasa tuisemee. Ndio maana tumewaiteni hapa kuambia kwa sababu hili sasa ndo la kwetu. Yale mengine ni matukio yameandaliwa kwa utaratibu ambao wao waliona umefaa, na sisi hatuwezi kucomment kwamba haikuwa serious kwa sababu imeandaliwa pale na mataasisi makubwa ambayo yana majina yao na ambayo anajipanga. Kwa hiyo kusema kwamba haikuwa serious, binafsi hilo sio lugha sahihi na wala sikutaka kumaanisha hivyo, bali tunatamba nayo kama baraza kwa sababu Record Award ndo ya kwetu.
Ndio, asante sana.
Ndio.
Ya, kwa majina mimi naitwa Amos Kambi.
Ndio.
Nitaka kugusia kidogo kuhusiana na swala zima la kiingilio.
Lakini sauti inaingia hapa vizuri eh?
Ya, inaingia.
Au kidogo mngechukua mic?
Ya, inaingia.
Inaingia? Okay.
Ya. Kwanza kabisa ningependa kugusia kuhusiana na ile point ya kiingilio. Umesema kuwa kuna mchango utachangizwa ili watu waweze kupata mlo mle ndani, na inategemeana na ngazi ipi utapenda kukaa.
Ndio. Ndio.
Vipi itakuwa kwa wasanii wote au kwa mashabiki ambao watapenda kuhudhuria?
Kwanza cha kwanza kabisa nasikia kila venue inakuwa pia ina limit ya watu. Licha kwamba ni tukio la watu, haiwezi ikawa sehemu watu wote wakapata access ya kuingia. Kwa maana hiyo kuna watu ambao watakuwa na kadi rasmi za kuingia. Kwa wale wasanii kwanza wote ambao wametajwa kwenye kinyang'anyiro wanapata kadi ya kuingia kwa sababu wao ndo wahusika namba moja. Lakini pia sasa kuna mashabiki ambao nao wanatamani nao kuja kuiona siku hiyo.
Sasa kwa kuwa pia inaendana na tukio la siku wapendanao, pia ni mtoko mwingine wa siku, mtoko wa mwanzo wa mwaka huo. Kwa hiyo lazima siku hii iweze kupendeza kwa mazingira, kwamba kuwe na maandalizi yoyote mle ndani kwenye upande wa menyu. Kwa hiyo tunaomba, ndio maana tukasema kwamba hivyo ni michango ya menyu na kuaje, ndio hizi kadi ambazo zipo kwa ajili ya watu ambao watakuja kuingia. Lakini pia sio mbaya, unajua mnaposema msanii inawezekana kundi limetajwa msanii mmoja. Tuchukue kwa mfano kama vile kundi gani sasa hivi ambao watu ambao ni kwenye makundi au malebo, unaposema kwa mfano After All Brand, sijui wengine inawezekana labda kwenye After All Brand labda kumetajwa mtu mmoja. Lakini sasa ukiangalia ni wengi, na ule mmoja hawezi kuja mwenyewe akaingia, lazima wale wengine wanataka nao waje wampe company. Kwa hiyo kwa mazingira hayo angalau wale wengine waweze kuchukua kadi, sio mbaya. Tunaangalia pia hatuna resource za kutengeneza sisi fedha ili kuandaa hizi event kwa mazingira ambayo tunahitaji yao. Kwa hiyo ile michango kidogo itasaidia kuandaa event kuwa nzuri kwa sababu ya maandalizi ya menu mle ndani yakakaa vizuri. Kwa hiyo hata kama umetajwa kuchukua kadi, namna pia ya kusupport baraza ili kuandaa tukio ambalo ni nzuri zaidi.
Lakini pia ningependa kugusia kuhusiana na tarehe ambazo zimetajwa ambalo tukio litafanyika, ambayo ni tarehe 14 siku ya wapendanao. Tumeanza kuona promotion mbalimbali za wasanii kuhusiana na tukio na siku hiyo hapo. Kwa maana kuwa kuna wasanii wameandaa tukio lao siku hiyo ya Valentine Day. So unawezaje kukabiliana nalo hilo swala kuhusiana na wasanii, huku kuna tukio la msanii, huku pia kuna ugawaji wa tuzo?
Sawa, vizuri, kwa nashukuru kwa hilo swali. Kweli yapo
Yapo, ndio.
maandalizi mengine yapo ya tarehe hiyo?
Ndio yapo.
Binafsi nilikuwa sijui.
Okay.
Nilikuwa sijui, na labda kupitia Alexander TV niweze tu kuliweka wazi. Niombe tu kwa wahusika kama wapo, nafikiri sitaki kujua majina yao.
Okay.
Okay. Kwa ujumla wao tuwe wangwana. Tuwe wangwana. Nafikiri baraza kwa upande wetu tumeruhusu kwanza event zingine kufanyika kama hizi za tunzo kwa mwaka huu. Kiroho safi, kwa sababu sisi hatuna nia ya kubana. Kikubwa tunataka entertainment yetu iweze kukua. Na kama kuna platform yote ambayo inaweza ikaja ikaongeza value katika sanaa yetu, sisi tunaipa nafasi ili ifanye, mwisho wa siku tupate ubora na ukuaji wa sanaa. Sasa kama tulifanya yale yote sio kwa nia mbaya. Kwa hiyo tunaomba pia watu nao watupe pia sisi malipo mazuri, ina maana walipe ile fadhila tuliyoifanya. Kwa hiyo tunaomba kwanza kwa siku hiyo ya tarehe 14 kwa Nyarugusu, tukio letu mama na kubwa ambalo lazima kila mtu aliwekea attention ni tarehe 14, ambayo ni siku pekee ambayo kutakuwa na tukio la baraza pekee. Kwa sababu hili ni kwa niaba ya wasanii wote, wanasanaa wote kwa ujumla ndani ya mwaka husika watakwenda kushuhudia siku hiyo. Kwa hiyo haitopendeza kuona mtu mwingine au msanii mwingine akiandaa event eneo lingine lolote. Otherwise ni waombe kupitia Alexander TV kwa moyo safi mkunjufu waweze kuandaa matukio yao labda siku nyingine tofauti na tarehe 14. Itapendeza waende tarehe 15, waende tarehe 16, waende 20, 28 na kuendelea. Nafikiri hiyo itakuwa ina tatizo lolote. Lakini kwa tarehe 14 tunaomba tu razi wasanii wengine angalau walipishe ili kwanza lipite.
Yeah. Na tunaelewa mtu wa waga anapanga siku kutokana na anategemea kitu fulani, au sio?
Ndiyo.
Labda ametarajia tarehe 14 itakuwa mtu na mtu wake waweze kwenda kuenjoy siku hiyo. So vipi, na unajua watu wanasema kuwa hii hapa kuna kazi afu kuna mambo mengine. Vipi unawezaje kukabiliana na hilo swala pia?
Sasa tuna masuala ya kukabiliana kwa sababu hatatumiana nguvu, labda sijui tufikishane wapi. Kikubwa tu ni watu tuelewe hili ambalo tunalizungumza. Unajua tunapoishi kwa mazingira ya kutokufuata pia utaratibu itakuwa ipendezi. Tumeshasema kwamba sababu ya kuiacha Disemba ikapita, maana Disemba ndio ina vibe kubwa, ni kwamba tuachie wasanii wafanye ya kwao Disemba. Kila mtu anatamani atafungaje mwaka, na tukaruhusu hilo likafanyika, kila mtu akafunga mwaka kibabe anavyojua. Kila mtu anajua toka mwaka jana kwamba inapofika siku ya Valentine Day inakuwa ni utoaji wa tunzo record. Sasa msanii mwingine anapoandaa tukio siku hii, ina maana anafanya kwa makusudi.
Kwa maksudi.
Ni makusudi kwa sababu sio jambo ambalo kwamba ni geni. Kila mtu anajua, na hata kwenye vikao tulizungumza, kwenye vikao vya trending Nyarugusu na Kasako tulizungumza awards kwamba tunafanya haya lakini la kwetu litakuwa mpaka Februari. So mtu yoyote ambaye anaweza akafanya event kwa siku hiyo sio kwa bahati mbaya, bali amekusudia.
Tena nia ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ndio maana tunaomba kwamba wawe wangwana. Tulipishe hili, mengine yafuate baadaye.
Okay, asante.
Maana kama anahitaji tukio tarehe 8 siku ya wanawake duniani ni tukio lingine, anaweza pia akaandaa hata siku hii. Yes, ni siku kubwa ya kimataifa kabisa.
Yeah.
Labda amefikiria kwa sababu tunajua
Amna, na yeye pia kwanza msanii mwenyewe huyo msanii naye pia ni mhusika wa hili tukio, nani anatakiwa naye hau ukumbini.
watu wanataka mitoko.
Kwa hiyo kama swala kadi, naye achukue kadi kama hajatajwa kwenye kipengele. Achukue naye achangie kwenye upande wa mlo, naye aende ashiriki tukio au ni tukio la wenzake litendaje, ili naye kujifunza jambo kwa next plan, ili mwakani naye afanye vitu gani kutokana na ubora ambao ataona ndani ya ukumbi kwa kazi husika ambazo zimetajwa, ili baadaye naye aje afanye kitu kizuri
Okay. Watu wengi wanatazamia sana Record Awards ambazo zimeandaliwa na Baraza la Sanaa. Labda ni vitu gani vya tofauti ambavyo tutaviona siku hiyo ya tarehe 14 ambavyo vitu gani vya tofauti ambavyo tuliviona?
ambavyo mmeviona kwa miaka iliyopita.
Samahani. Yeah. Watu wengi wanaweka macho sana kwa Baraza la Sanaa kwa hizi tuzo ambazo wamekwenda kuziandaa Februari tarehe 14, 2025, au sio?
Ndio.
Ni vitu gani vya tofauti ambavyo utatuletea ambavyo tuliviacha hapo nyuma?
Okay. Cha kwanza ambao tunaendelea ku maintain ni Record Award, tunasema Record Award, Ukweli, uwazi na uhakika.
Yeah.
Hilo ni la kwanza. Nafikiri miaka yote inakuwa ni hivyo. Hiyo ni standard ambayo tumeiweka. Tutaendelea kulishuhudia hili. Lakini jambo la pili, tunafikiria ubora, kuonyesha pia ubora katika tunzo husika. Ina maana tumeona matukio mazuri hapo yamepita, tunzo ambazo ni original. Kwa hiyo hilo ni mojawapo ila kuwepo la ubora wa tunzo.
Itakuwepo.
Hilo tunaendelea kumomba Mwenyezi Mungu angalau atusaidie katika mipango ambayo tunayo kuhakikisha ubora unapatikana. Jambo la pili, tunatamani sana kuona maandalizi ya ndani ya ukumbi kuwa mazuri zaidi. Kwa sababu pamoja na event kuwa na tunzo nzuri, lakini pia arrangement ya event imeandaliwa vipi? Organization kuanzia ndani mpaka nje inakuwa na ubora gani? Kwa hiyo maandalizi ya ndani na nje kuwa na ubora ni kitu ambacho tunataka sana tukizingatie. Licha kwamba tumeshakifanya kwa siku za nyuma, tunataka angalau tuongezee zaidi ya pale. Nafikiri BMKV ni moja ya tukio ambalo tuliandaa vizuri sana. Kwa hiyo tunatamani kuonyesha ubora mwingine zaidi ya pale. Lakini yote hayo ni upande pia wa fedha. Ndio maana tunaendelea kupiga kampeni kuomba support sehemu mbalimbali ili tuweze kuonyesha ubora huo. Plani ni kubwa akilini, lakini zote ili zitimie ndo upande pia wa fedha. Yes.
Okay. Nitaomba sorry kidogo kwa maana nitakuwa nimerudisha mada nyuma kidogo.
Ndio.
Ya tungependa tuelewe kitu kimoja nyie kama viongozi, kwa ile hali ambayo inataka kujitokeza ya mtu amepanga kitu ambacho kipo serious na watu wetu washaelewa kuwa siku fulani kuna tukio ambayo itatokea, lakini kunajitokeza mtu mwingine na kuleta tukio yake kama vile mashindishano. Wewe kama kiongozi, kitu kama na hicho mnajipangaje kwa kuweza kukitokomeza?
Hilo lazima tu nilijibu kwa sababu lipo ndani ya uwezo.
Ndio.
Ni kweli ningeomba sana wasanii wetu waweze kubadilika. Tusi tukaingiza giza kwenye hii sanaa. Unajua Nyarugusu sio kubwa na ni kubwa.
Ndio.
Lakini ili tuikuze sanaa yetu ni pale ambapo tunafanya matukio kwanza sisi wenyewe kwa tupendane. Tupeane support. Lakini ikiwa masuala ya kukomoana itakuwa haijapendeza.
Ndio.
Kwa sababu hiyo ni kweli kama vile inaanza kujitokeza. Au muda mwingine, au ndo maana niseme, au ndo maana hilo linakuja pia hata kwenye tukio la baraza. Mwingine anataka naye andae. Hapana, tuache hivyo. Kwa hiyo mimi ni waombe wasanii wetu ni kwamba sisi ni mtu mmoja. Ili tukuze sanaa yetu lazima tuweke mikakati. Kama Nigeria wamekuwa wakubwa Afrika na duniani ni kwa sababu wana mazingira ya kusapotiana. Mataifa mengine tumefeli sana kwa sababu support haipo. Tukienda kwa mfano nchini kwetu ilikuwa ni nadra kupata collab ya JB Mpiana na Werrason. Ikawa kama vile ni uhasama, ni vita fulani, imefelisha mziki wetu mpaka tumerudi nyuma.
Ndio.
Leo hii ndio kidogo unaweza kuona collaboration za wasanii wa Jamhuri kwetu. Lakini kwa nchi za wenzetu ni nomo kabisa. Sasa hili ni kama vile lipo kwenye akili. Unajua asili ya mtu waga ibadiliki.
Asili ya mtu ni ngumu sana kuibadilisha. Sasa inatufelisha, ndio maana mpaka muda huu mziki wetu kwetu kwa asili umefeli. Kwa sababu gani? Ile hizi structures, nani strategy za mziki sisi hatuna. Kwa pia hizo zitufelishe pia Nyarugusu kidogo, tunakoelekea ni kuzuri. Tukiendelea kupeana company tunatengeneza ile bifu au za biashara, lakini ikifika mahala msupport. Ndio maana leo Burna Boy na Wizkid ndio watu ambao wanawania kule juu Nigeria, lakini bado wanafanya support ya mziki ili kufikisha, ukiwa na target yao tufikishe mziki duniani, tushike Marekani, tufanye nini, lazima sio wenye nguvu, tushikane mkono, tufanye jambo kwa ajili ya kwenda kufikia lengo. Na tunapofikia lengo basi tena biashara tena wanageukana, maisha mengine yanaendelea.
Endelee.
Kwa hilo swala kukomoana kikweli halipendezi na tusingependa liendelee.
Ndio.
Hilo kabisa tunalikemea kwa nguvu zote.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu niwashukuru, na Alexander TV kiukweli niombe na watu wengine tuje tuchukue kadi, tusupport hili tukio letu, hili ndo la kwetu.
Ndio. Ndio.
Asante sana, tunashukuru sana kwa ujio wenu, na tunakaribisha wengine waje tufanye exclusive nyingi ili ziweze kwenda mjini na watu waweze kupata taarifa kwa wakati. Asante sana.
Asante.
Alexander TV for professional update.